Jambo ambalo baadaye linamkosi mtu. Leo hii sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania hatuwezi kutoa tamko lolote mpaka muda ule upite wa Hassan Mwakinyo kupigana ulingoni, kwa sababu Mwakinyo tungetoa tamko endapo Mwakinyo jana asingekuja kupima uzito.
Nimemtafuta katibu wa TPBRC George Silas aweze kutuambia kuhusiana na kile kinachoendelea, na kikubwa zaidi ni kuwapa taarifa watu waweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye swala ambalo linamuhusu Mwakinyo na kampuni ya Pafu ambayo kumekuwa na mvutano. Mwakinyo anasema hata panda na Pafu anapambana apande, na zikitolewa taarifa tofauti tofauti kwamba kuna hiki kuna kile, lakini nikitaka kuanzia kwanza kuhusiana na bondia ambaye alibadilishiwa kwa maana ya Okwiri ambaye alitakiwa cheze na Mwakinyo, lakini kabadilishiwa na akaja sasa Julius Indonga. Sasa kwa upande wa katibu anatueleza nini kuhusiana na taratibu ambazo zinafanyika za bondia kubadilishwa, lakini pia mangine ambayo anazungumza huko ndani tutaenda kuzungumza naye baadaye. Katibu George Silas, hebu tuambie kuhusiana na swala la bondia kwanza kabla hatujaanza kuuliza mambo mengine na misimamo ya kamisheni ya ngumi ikoje?
Kwa hiyo bondia ni binadamu, na ndio maana mikataba yote inakiri masuala ya kibinadamu, kuona huyu bondia anapigana ni binadamu. Kwa hiyo je, ikitokea kama ameumwa, amepata ajali, so what next? For next kwamba bondia ikitokea sasa amepata matatizo, anatakiwa abadilishiwe mpinzani wake. Hata duniani huko. Mimi nishawahi kupataga fight ya kwenda India na bondia mmoja yule Isa Nampepecha, anaenda kucheza naye kwa main card, main fight, bondia wa Kihindi yule akapata ajali ya gari, mkono kukatika. Yani katika kiganja chake kuna ikatokea yani kama kakati kama kakapigwa na kisu. Kwa hiyo sisi tukataarifiwa siku mbili kabla ya fight, na moja mkataba unasema hivyo, tulitaarifiwa ule mkataba mwingine, ila tu bondia anayebadilishwa basi naye awe renki kama ile ambayo ya yule alikuwa anataka kupigana naye. Tukasaini contract nyingine, tukaenda India tukaenda kupigana. Kwa hiyo yeye jambo la kukataa kwamba aidha anasingizia kubadilishiwa mpinzani sio kweli, ni kosa, lakini vile vile kukataa tu bila sababu nao ni kosa. Kwa hiyo sisi tunasubiri tu barua kutoka kwa promoter atuandikie barua ili sasa sisi kamati tendaji tuone tunaamua maamuzi gani. Kwa sababu mwisho wa siku mabondia ni binadamu, hauwezi ukawalazimisha ukawashika ni hivyo. Ila taratibu sisi tunazo na kanuni ambazo zina mnali ubondia.
Kuna kitu ambacho kinazungumzwa kuhusiana na swala la kukataa kwa mabondia kina Salimu Mtango na bondia mwingine anaitwa Ibrahim, kwamba ndo hoja yake Mwakinyo kwamba yeye alikuwa hataki hao waingie kwenye mchezo na waingie kwenye hilo pambano. Sasa hawakuweza kukubaliana. Hii hoja ina sound vipi hasa kwa kukiangalia TPBRC ndio ambao unasimamia utaratibu mzima? Ile ina sound vipi, iko sawa sawa kwamba unaweza kumkataa bondia kwamba asipande kwa promoter?
Kwanza duniani kote hakuna bondia hauwezi kumkataa bondia mwenzio kwamba leo unacheza kwenye mechi hiyo hiyo alafu useme kwamba bondia fulani mimi simtaki. Hakuna. Wala duniani kote hakuna utaratibu ambao unaweza ukasema wewe bondia kwamba we mdhamini unaoingia mkataba na mimi, kwa hiyo unapoenda kuomba sponsor kwenye kampuni nyingine, basi ile kampuni mimi sitaki uingie nao sponsor. Hakuna duniani utaratibu huo. Hakuna. Yaani bondia kumkataa bondia mwenzie au kukataa kampuni ambayo inataka kudhamini katika hilo pambano lako ambao unacheza wewe, wakati ujue wewe unalipwa pesa. Sasa unalipwa pesa kupitia wapi? Promoter anapata wapi hela? Si kutoka kwa wadhamini ambao wanamlipa hela promoter ndio anakulipa wewe. Kwa hiyo taratibu hakuna. Lakini vile vile ni hilo jambo lingekuwa kimaandishi ndio litakuwa zuri, lakini kama jambo limezungumzwa kwa mdomo tu bila kimaandishi inakuwa sio sahihi. Lakini right kama ingekuwa maandishi, kwa sababu mkataba ni makubaliano. Aidha Hassan Mwakinyo angesema kama wana makubaliano yao na yule promoter kwamba bwana, mimi nasaini mkataba, lakini mkataba na usaini huu mabondia fulani mimi siwataki. Sawa, kama siwataki, je, tunafanyaje? Hiyo ipo nayo. Kama kimaandishi wamekubaliana kati ya Hassan na promoter, sawa. Lakini kama wamezungumza tukifriend, promoter akasema bana sawa, basi poa, hamna shida. Alafu mwisho wa siku promoter Akaja akawaweka wale watu, maanake wewe unakuwa huna nguvu hata kwenye vyombo vingine vya kisheria. Maanake ukienda watu wakipeleka mkataba, umesaini mkataba, wewe ulisema kwamba kuna watu huwataki, haipo kwenye sheria, je, haipo ndani ya mkataba. Labda kwenye mkataba ingeongezwa kipengele hiko, kingeongezwa ingekuwa at least kina uafadhali, lakini kwenye mkataba kipengele hiko hakijaongezwa, mmekubaliana kimdomo tu, ndio jambo ambalo baadaye linamkosi mtu.
Linakuja swala la pesa ambalo watu walikuwa wanazungumza sana, na TPBRC imeweka utaratibu mzuri sana wa pesa za mapromota kabla ya pambano zinakuwa kwenye akaunti ya TPBRC. Hili lilikuwa nazungumzwa pia kwa kuambia watu waweze kuelewa vizuri utaratibu na ambavyo watu hawataki kuwa na shaka juu ya kuwepo kwa pesa ambayo wengi wanafikiri labda promoter alikuwa ameshindwa.
Ni kweli sisi moja ya kanuni zetu na taratibu zetu kwamba promoter anatakiwa aweke hela katika akaunti ya TPBRC ili sasa kutoa yale migongano, maneno maneno, changamoto ambazo hapo awali zilikuwa zinajitokeza. Changamoto za hapo awali zilikuwa zinajitokeza, promoter anamsainisha bondia hela ya awali, lakini ya mwisho ammalizii. Kwa hiyo sasa baada ya fight kuisha, wale mabondia wanakuja kwetu sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa, wanalalamika mpaka sisi tunawaonea huruma. Lakini sasa tumeendelea kukazia sasa zile kanuni zetu na taratibu zetu kwamba promoter sasa pambano ili sasa pambano liwepo, moja ya kipengele uweke hela katika akaunti ya TPBRC ili sasa bondia anapotoka kutoka kushuka pale kupigana anaingiziwa hela yake kwenye akaunti au cash anapewa bondia. Kunakuwa hakuna malalamiko, kunakuwa hakuna matatizo, kwa sababu tusipoweka utaratibu huo ndo tutarudi nyuma tulipotoka, kwamba mapromota baadhi wanakimbia na hela, mchezo unaonekana hauna thamani, mchezo unaonekana ni wa kiuni, kwa sababu mchezo wowote ili uonekane bora lazima utengenezewe kanuni na utaratibu na sheria. Ili mchezo wote uonekane bora, ukitengenezewa kanuni, utaratibu, mchezo huo unakuwa mzuri. Lakini mchezo wowote usipotengenezewa taratibu unaonekana ni wa kiuni, hata sio kama wa kiuni. Kwa hiyo mchezo wetu wa ngumi huko awali ulikuwa unaonekana wa kiuni kwa sababu kulikuwa hakuna taratibu, kulikuwa hakuna kanuni ambazo moja kwa moja zina direct huu mchezo. Lakini leo hii tuna kanuni, moja ya kanuni ambazo zinasaidia sana huu mchezo kuendelea, mabondia kupata hela yao kwa wakati, kwamba mtu kujiona kwamba hii ni moja ya kazi yangu kama kazi nyingine, kwa sababu bondia akishuka kwenye ringi akipewa hela yake anaona hii ni ajira, anaona hii ni kazi. Lakini vile vile tutachangia sana pato la vijana, lakini vijana wengi watapata ajira. Lakini leo hii tukisema sasa tuache promoter moja kwa moja hawalipe mara si walipe, kwanza tutapoteza huu mchezo, thamani ya huu mchezo. Kutakuwa kuna malalamiko mengi, lakini vile vile tutapoteza thamani ya mchezo kivipi? Tutapoteza thamani ya mchezo, mabondia wenyewe watakuwa wajitokeze kupigana kwa sababu wanaona wanadhulumiwa hela zao. Kwa hiyo sasa tuweke utaratibu ambao wa kuhakikisha mabondia tunawapata kwa wingi na mchezo unakuwa na hadhi. Ni moja ya taratibu hiyo.
Sasa kauli ambayo inasimamia TPBRC, Mwakinyo apandi, wakati mchezo huu ndio uko katika hatua kubwa ya ukuaji na mipango mingi ya TPBRC kuona mchezo unaendelea kushaini kwa maana boxing. Athari ni kubwa sana ambazo watu wataanza kuona sasa. Kukitangaza pambano linakuwa halina uhakika wa kuwepo kwa pambano. Hizi tabia za namna hii zinaenda kukatwa kwa namna gani kwa kanuni ambazo pengine zipo sasa ndani ya TPBRC? Mchezo hauwezi kuchezwa na main card alikuwa ni Hassan Mwakinyo. Nini kinachofanyika sasa maraba baada ya hapa?
Kwanza leo hii tutaenda kutoa tamko kwa sababu, ndugu mwandishi, moja ya sheria ya kanuni yetu za taratibu ya mchezo wa ngumi, Hassan Mwakinyo jana leo hatuwezi kutoa. Leo hii sisi kama kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania hatuwezi kutoa tamko lolote mpaka muda ule upite wa Hassan Mwakinyo kupigana ulingoni, kwa sababu Mwakinyo tungetoa tamko endapo Mwakinyo jana asingekuja kupima uzito. Sawa, kwa sababu sheria zetu zinazungumza kwamba siku masaa 24 za uzito ule. Maana sasa Mwakinyo jana amepima uzito. Kwa kama amepima uzito na amezungumza kwenye vyombo vya habari kama mnavyoona, yeye hatucheza. Lakini sisi tukisema tutoe tamko alafu jioni akacheza, kwa sababu alishapima uzito na hatuna barua official ya kusema kwamba Huyu mtu hachezi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuita press conference kama commission, ila tunasubiria sasa leo tarehe 29 mechi mpaka usiku. Ikishaisha saa 6 usiku bauti zimeisha, na tutakuja na tamko sasa kama commission ya ngumi za kulipwa Tanzania kujua kwamba kwanza tutajua changamoto zilizompata Mwakinyo ni nini, sababu huyu ni binadamu mpaka kusema hatocheza. Lakini vile vile tukishaziona hizo changamoto hazina mashiko, sisi kama commission tutazungumza neno, tutatoa na ipo kanuni ambayo itampelekea hata Mwakinyo kwake yeye itamkosti. Kwa leo hii nachelea kutoa tamko, mimi kama katibu mkuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania nachelewa kutoa tamko kwa sababu ya utaratibu wetu ambao tumejiwekea. Siwezi kutoa tamko leo au hatuwezi kutoa tamko leo kama kamati tendaji tukakati BRC kwa sababu muda haujaisha. Je, akija baadaye Mwakinyo akisema anapigana, na hatuwezi kumzuia akisema mpige, kwa sababu amepimwa afya, ameonekana Mwakinyo yupo sahihi, yupo safi, hana tatizo lolote, amepima uzito, uzito upo sahihi, na yule bondia mwenzie amepima uzito, uzito upo sahihi. Manake anaweza akasema bwana, jioni leo naweza kuja kupigana usiku. Si umeelewa hapo ndugu mwandishi?
Ndio.
Kwa hiyo anaweza jioni akaja akapima na akaja akasema mimi napigana, na hatuwezi kumzuia akisema anapigana. Kwa sababu alipimwa afya, alipimwa uzito Mwakinyo. Ila sasa tunasubiria muda sasa, ukishaisha ule muda husika wa pambano ndio pale tutajua bwana Mwakinyo kumbe hajacheza, na hajacheza kwa sababu zipi.
Kwa hiyo mtalazimika nyie mfuatilie, au Mwakinyo anatakiwa andike barua na Pafu pia nao waandike barua, nini ambacho kimetokea.
Baada ya fight kuisha ule muda husika, sisi tutaongea na mapromota kuona wamfuatilie bwana Hassan Mwakinyo kwa nini hajacheza fight. Lakini sisi wenyewe Hassan Mwakinyo kwa sababu ni bondia wetu, yupo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania, na sisi tutaangalia je, ana changamoto gani imemfesi kama binadamu, changamoto ipi? Kwa hiyo baada ya pambano kuisha, promoter atatuambia sisi, bwana huyu mtu sina taarifa naye, sina kwa nini hajaja kucheza, sina taarifa naye. Kwa hiyo tutaambia promoter atafute namna ya kuweza kumtafuta Hassan, kuona kuna changamoto ipi imemkuta, sababu yule ni binadamu, inawezekana kuna changamoto imemkuta sawa, inawezekana ikawa ya kibinadamu kubwa au sio nzuri. Kwa hiyo hatuwezi kukurupuka sisi commission tukafanya maamuzi bila kupata kukaa. Tutamuita Hassan Mwakinyo na promoter mwenyewe, tutawaita commission, changamoto ipo wapi? Changamoto bwana, kuna hii na hii na hii. Tutaangalia kama kuna changamoto ina mashiko. Kama haina mashiko, sisi kama commission tutakaa na kamati tendaji tuangalie kanuni zetu, rejea kanuni zetu zinamtaka tufanye hii. Kwa hiyo kanuni zipo ambazo nachelea hata kukwambia ndugu mwandishi hizo kanuni, kwa sababu nikikwambia maana yake sasa ndo nimeshatoa tamko. Lakini nasubiria muda sasa uishe ule muda ambao wa fight, ili sasa tuje na kanuni zetu tuseme bwana huyu kutokana na changamoto hii na hii na hii na hii, labda imekuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa hiyo Mwakinyo alazimiki kabla ya pambano kutoa taarifa kwa kamisheni kwamba bwana, mimi sitacheza, kuna hiki na hiki na hiki, ili kama kuna vitu vya uhakika au vitu vya kuweza kusovu, kamisheni kasovu na Watanzania wakapata burudani. Hana sababu ya kuandika barua au kutoa maelezo yote hata kwa email, ili kamisheni ichukue hatua ya makusudi mapema, ili wale mafansi wa ngumi waweze kupata burudani. Lakini pia Pafu naye hawajibiki kutoa taarifa za kimaandishi kwa maana commission, ili kuchukua tahadhari kwa na taarifa za haraka ili kuweza kuona mchezo unachezeka. Hakuna hilo mpaka mchezo uishe.
Upo Pafu alishafanya jana baada ya ile tamko la Mwakinyo. Pafu alishamtafuta Mwakinyo, lakini walipiga simu zake zikawa zinaita tu, na kama nilivyokuambia ndugu mwandishi, yule ni binadamu, huwezi kujua changamoto gani imempata. Kwa hiyo promoter tulikuwa naye sisi mpaka saa 4 usiku kama commission, tunataka tujue Mwakinyo amepata na changamoto ipi, lakini simu zake zikawa zinapigwa hazipatikani. Na nyingine kuna muda ikawa zinaita, kuna wakati zikawa hazipatikani, zinaita hazipatikani. Kwa hiyo tukasema kwa sababu kesho ni siku ya pambano ambayo leo tarehe 29, tumeunda jana ile usiku task force tu ya commission kuhakikisha kwamba inatembea na promoter kuona Mwakinyo wanampata vipi Mwakinyo, kujua kuna changamoto gani imempata, ili tusolve hilo jambo mapema. Kama kuna changamoto ambayo imempata labda ya kifedha tujue, lakini sisi tulikaa na promoter, hakuna changamoto ya kifedha na kadhalika, labda kuna changamoto nyingine ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi tulikaunda jana usiku task force ya commission ndogo tu kuhakikisha tunamfuatilia Mwakinyo Kuona Mwakinyo je, kuna changamoto gani imempata. Kama changamoto imempata haina mashiko, basi na kuongea naye kama anaweza kucheza, kama hawezi basi, kwa sababu yeye ni binadamu. Alafu sasa baada ya fight ndio tuje na utekelezaji wa hilo jambo.
Hiyo task force yenyewe ilizungumza naye na alizungumza nini sasa? Na je, kama alitii kupokea simu au kutii, pia ni hatua gani ambazo pia zipo katika lengo hilo kuhakikisha jambo linakaa sawa sawa?
Tuliunda jana usiku baadhi ya wajumbe kama wanne, ambazo leo asubuhi tuliwaambia wamfuatilie hotelini anakokaa kuona kujua kama kuna changamoto gani zimempata. Alafu sisi tupate mrejesho kuona tunatatua vipi hilo jambo ili Watanzania wapate burudani. Lengo la Tanzania kwa sababu wamemiss Hassan Mwakinyo, na Hassan Mwakinyo ni bondia mzuri anayepeperusha bendera yetu Tanzania, na sisi kama kamisheni tunamsupport sana na Watanzania wanamsupport. Kwa hiyo ndio maana tukaunda ile kitengo jana usiku saa 4, kwa sababu mimi mwenyewe nimerudi nyumbani kulala saa 8 usiku. Umeona? Kwa hiyo saa 4 tumeunda hiyo usiku saa 4 tukawaita baadhi ya wajumbe, tukakutana ofisini tukaona namna na promoter. Kwa leo asubuhi ndo wapo katika ufuatiliaji kuhakikisha kwamba kujua kama jambo gani limetokea. Kwa hiyo tuzidi kuwasiliana tu ili tuwapeane feedback. Inawezekana baadaye akacheza, inawezekana baadaye asicheze tena. Kwa hiyo inawezekana watu tumetengeneza jambo hilo kuhakikisha kwamba Hassan Mwakinyo anacheza na Watanzania wanapata burudani.
Asante sana.
Asante.